Iko Nini, another day, another opportunity ya kubonga juu ya Donald Trump. Na this time tunabonga juu yake courtesy of mse anaitwa Larry Madowo. So Larry Madowo alifanya article fulani ile ilikuwa interesting sana on CNN. Na story ilikuwa vile kuna vile South Sudan, like all visas zimekuwa revoked courtesy of Donald Trump. Na hii story yote ni juu ya mistaken identity jo. Mkitaka kujua, kuna kuwaga na hii story muskiaga that for a very long time kuna white people who used to say that all black people look the same. But try to imagine, what's the difference between a South Sudanese and a Congolese? South Sudanese na Congolese wanafanana kweli? Ushaiwatch Gilingala, uko na Fally Ipupa ana wiggle waist, alafu kasema huyu mtu ananikumbusha Salva Kiir, ananikumbusha Salva Kiir. Alafu kabaki mwana Boziboziana, ama ukaona General Defao amechapa bleach yake pale, kasema huyu ananikumbusha John de Mabior Garang. Okay, hiyo ndio kitu Trump alidai.
Rosemary, South Sudanese officials feel bullied by the United States. Here's what happened according to the Ministry of Foreign Affairs in Juba. The United States deported a Congolese national, not South Sudanese, Congolese, to South Sudan. When he arrived in Juba, officials sent him back to the United States because he's not from their country. The State Department reacted by revoking all visas of all South Sudanese nationals because of the dispute over this one person. What happened is that South Sudan did give an emergency travel letter to an individual named Nimeri Garang, but the person that showed up in Juba is not that individual. In fact, they say, according to the US's own statistics, this individual is still scheduled to arrive in Juba in May on an Egypt Air flight. So this other person who showed up in Juba was not who they issued that travel document to. And South Sudanese officials say they are surprised that the United States is characterizing them as uncooperative when they have always cooperated. Listen.
Yeah, unacheki. So US ilideport a Congolese. Congolese akaenda South Sudan. Akafika pale kwa passport control akiongea Kilingala. Akaambiwa Motema Bolingo nayo rudi States. Bolingo wagalav. So Bolingo nayo na guess ni we love you but go back to the US. So akabaki amerudishwa States. Alafu sasa ndio States wakajam. Unajua ile throw tantrums. Ile musu bonga gajua throw tantrums kama mtoi. Iko, why, how dare you do that? So now we are going to revoke all visas for all South Sudanese. If there are black people that look different from everyone in this world, ni South Sudanese. Mimi saizi unichukue hapa Kenya, unipeleke countries jaienda kama Peru, na nipatane na Mkenya, kuna probability sitajua ni Mkenya. Nipatane na a South Sudanese ndajua. First of all kuna kuwaga na height, alafu there is just that demeanor South Sudan iko nene, najua. So yeah. So hii story yote ni juu ya something that South Sudan did. Like South Sudan ilifanya nothing but inakuwa punished courtesy of Donald Trump. Alafu unapata mafala ziko hapa zinaniambia jo Donald Trump jo ni bright, buda yeni huo mzee ni bilionea. Budake alikuwa bilionea kwenda huko. Wewe ushaikaga chini ukasema Uhuru ni bright. Si budake alikuwa bilionea. Budake akiwa bilionea hata ukuwe maembe, you'll just make it in life. Eh? Lakini wacha budako asote, alafu kuwe maembe, utakubali, utaoza. Okay, lakini hautaosa. Every day you learn something new. Utaoza lakini hutaosa. Okay, wacha tuendelee na history ya South Sudan.
Listen.
The government of South Sudan expresses regret for the circumstances that led to this situation. However, it is imperative to highlight that South Sudan has consistently demonstrated goodwill and cooperation with the United States on immigration and deportation issues.
Umecheki like South Sudan wanadai au cooperate. Like we ukiturushia citizen wetu tutachukua citizen wetu. Lakini ukiturushia Motema na Ngai tunasema Motema na Ngai No. So but all black people look the same, and because of one person and hamjakubali bullying ya umse, we are going to bully the whole nation and bully it into submission. And as I keep saying, you can bully African countries, but can you bully the EU? Can you bully China? Tutafikia hapo. But wacha tuendelee na hii report ya Larry Madowo.
But the United States Deputy Secretary of State Christopher Landau says the detail here is legally irrelevant, that foreign countries cannot reopen and relitigate eligibility for repatriation. They maintain that South Sudan gave this individual a travel document and they should have accepted him, even though that same individual interviewed in Juba said his name is Makula Kintu and he's from the DRC. He's not from South Sudan. He also said he was deported against his will. So South Sudanese citizens, thousands of them, have received emails from the embassy telling them their visas have been revoked, they are ineligible to travel to the United States, and if they want to travel, they have to apply for new visas again. And South Sudan says this is completely unfair because they did and they've always accepted repatriated, deported citizens, but this is not one of theirs. At this point, this standoff continues, Rosemary.
So nacheki. So we mwenyewe try kuimagine. Let me bring it close home. We kama you're one of those people who believe that Trump is a genius, try and imagine hivi. US ideport mse ametoka Chad, let's say Chad, alafu adeportiwa kuja Nairobi, alafu akifika Nairobi, Nairobi iseme zi, huyu msee si Kenyan, so itabidi nyinyi mchukue ndio mpeleke Chad. Alafu US wakwe zi, tushamdeport kwenyu. So saizi kila mtu ilikuwa na visa ya Kenya na haja travel, tumeirevoke. Yeah, so mtu yote Mkenya yote asi travel. Would that make sense to you? Yeah? Especially hata hii kwanza kwa uko majuu. Try kumagine umeinvite paro wako, alafu sasa visa yake ikuwe cancelled juu US wali deport some non-Kenyan, alafu Kenya ikasema zi, hatuwezi chukua huyu msee. Does that make sense to you? But don't worry, Trump is a genius. Trump is a genius. Oh damn. Every time I wake up. So wacha tubonge juu ya this China war. Kitu moja nanibamba na ma Chinese. Ma Chinese wana have fun na hii story. Kuna kama umesikiza Iko Nini long enough, umekuwa ukisikia nikisema like you can't bully these people into submission. So one of the things wamedo ni walirelease aka kameme, na kameme ni ka walami wanono wakiwaka kwa nini? Walami wanono wakitry kutengeneza nguo ati cause factories zime go back to China. Alafu ilipostiwa na kamse kanajita Exiang 67. Unacheki watu wanono wa States wanatry kutengeneza nguo na zinatengenezwa pole pole kabisa. Alafu you can clearly see video zenyewe ni AI, but the AI looks mwah. That's China for you. Like hiyo AI inakaa kali kabisa. Alafu inamaliza na hapo make America great again. So kulikuwa na hiyo of course, ilo mock nayo China. But hata before tuendelee na history ya China, kuna kitu moja ile I think nili mention hapa nikibonga juu ya Trump na ujinga zake, na nikibonga juu ya vile this is going to affect the American consumer, and apart from the American consumer it might end up affecting pia sisi. And the reason is this: vitu mob zinakuwaga cheap kwa hii world juu ya mass production ya China. The minute that you take the mass production ya China out of the equation, everything goes down, and then yani everything goes up it come to price. But kwa sababu wako like, nichikiwa sana agi kwa comments zangu ako zi, unajua kila Trump anadu, unajua Trump ni genius, kila Trump anaona leo, buda wewe huwezi ona in 2050, Trump ni genius. So nikasema sawa jo, mi bado niko 2025, 2050 ningekuwa naweza kuona ningekuwa nimechizi, lakini okay. So now wacha nikutake back to joke ya Chris Rock, si Chris Rock, Dave Chappelle. Dave Chappelle ashaimekigi joke juu ya Trump could try to bring jobs back to the US from China. This was a funny one.
Ideas sound like high people ideas. Like he doesn't think these things through before he tells us. He just tells us what he's thinking as soon as it occurs to him. This shit sounds nuts. Oh, I'm gonna go to China and I'm gonna get those jobs from China and bring them back here to America. For what, nigga? So iPhones can be $9,000?
Umesikia hiyo? So iPhones can be $9,000. That's what China brings to the table. Like hizi vitu mob zile una afford, mob unazi afford juu ya China na mass production yao. Unachukia hiyo country, but that country figured that something out. Enda uangalie, go count the number of churches in China. Go count the number of mosques in China. Go count the number of any foreign religion in China. You'll see. That's one thing we'll decide. We are going to come up with solutions for ourselves. Buddhism is not a religion like you think. It's a way of life. No one takes a whole day to go and praise Buddha. That doesn't happen. Yeah, the only Buddha unafaa kupraise ni Budako, but whatever, whatever. But now, So kuna hiyo nini, basa kuna msali breakdown vile China wana counter hizi tariffs. So kumekuwa na hii rumor that China wamekuwa wakiambia States that worst come to us, we will just let people bootleg your stuff, and since we are the original country na tunajuaga hizi vitu zenyu mnazitengenezaga for very few cents, alafu mnaziuza domob. So every time una buy that original, like inaitangwa nini juu unapata msame buy kiatu original iko hii buda jo, kiatu original, cheki material, cheki material buda jo, hii hiyo material ni China huko, ni material mtoi fulani alikuwa anapanguza nao rasa hapo akaacha hapo katengenezewa nao kiatu. There is nothing special about the material. The only reason you are paying a premium price is 'cause you've been lied to that expensive stuff are more quality. The only time expensive stuff are more quality is actual technology. Lakini materials, nguo na vitu kama hizo, no. We vaa nguo yako expensive, si tutavaa hizi matshirt zetu za $5. Hakuna kitu yoyote uko nayo ile like ule, like wewe itabidi ujiconvince yako ni origi, yako ni but kauli buy kiatu ya $200 izajo. I didn't mean to hurt your feelings. And still a good shoe. So let's go back to history ya China. So one of the ways China imeamua kucounter US ni through kuna vitu fulani hutumikaga kutengeneza like electric cars na vitu kama hizo zinaitwa rare earths. Na hizi rare earths, allegedly, I didn't even know about these things, allegedly the main supplier ule ana supply 90% of these stuff ni China. So kile China wameamua like since Trump ameleta za ovyo, wacha tumshike kende. So wameshikilia the whole industry ile inatumia hizi vitu, and that means the American military plus ni American military plus, yes, hawa watu wote wale wanatumia hizo vitu wameamua sasa lazima mseek new licenses ndio muweze kuimport hizi vitu from China. So inamaanisha the American military is going to lose and also Tesla is going to lose. Wacha tusikize.
Metals.
China controls about 90% of the world's known supply of what are called rare earths, as in the stuff that makes electric engines run and fighter jets fly. They are the elements of the periodic table, some of which you likely never bothered to learn because they had such wildly arcane names like dysprosium and ytterbium. But if you're building an electric vehicle and you need a way to keep your neodymium magnets from weakening under extreme temperatures, you are heat-proofing with dysprosium. If US Marines are carrying out a nighttime raid and those soldiers need night vision goggles, you're converting infrared light into something visible with terbium. China recently added 7 new categories of rare earths to a list of controlled materials, which now requires US companies that need them to get a license for them.
Usikie hiyo? Itakuwa chess. Hapa sasa ndio unaanza kunotice kuna msanii anaitwa Trump ule, kila mtu ana kisirasa yake. Alafu kuna ile China wale wanacheza chess, US ikicheza checkers. Na US wanacheza checkers because of course the dude that they have is a dude, when you see him you just checkers. Okay, that was very bad, I'm sorry. Trying to be Ian and Ian is not around it's not a good thing. Mr. Ian, mtu wa mlima, I hope uko sawa. So yeah, this is what's happening. So China wameamua hizi vitu zao zile wako nazo zile US ina need, tunaenda hatutaongeza tariffs, we're just going to ask you to seek a new license, unajua, to be able to buy them from us. And what's going to happen? China hatakuwa na haraka ya kurenew hizo license, itakuwa "Ah, nyi tulieni, nyi tulieni." But sasa unaweza kuwa unafikiria, US haiwezi kuwa kana ni hizo vitu lazima kuwa wamezistock kabisa, yeah, hakuna vile unaweza umizwa na kitu kama hii. But vile nimesema jo, China wakicheza wanacheza hii mchezo kama watu wanaielewa. So wacha tuendelee kidogo.
You should see these new additions to China's export control regime for critical minerals not as more paperwork that will result in additional exports of these, but as essentially a ban.
They're realizing that they don't have to respond on the same level playing field of tariff for tariff. Instead, they have other tools they can use to impose costs on the United States.
This latest move adds to a growing list of rare earths China has either restricted or actually banned the export of to the United States. And experts say China has tailored this list of raw materials to exactly what the US needs. Some American aerospace manufacturers, for example, build avionics using materials that are sole sourced From China.
It's a real choke point. The U.S. and others have stockpiles, but they will go through those stockpiles relatively quickly. And the Chinese are counting on this being one pressure point to get the U.S. to back off or to sit down.
So kabla tuendelee kubonga juu ya immigrants, wacha ni kuremind juu ya LemFi. LemFi is a very easy way ya kusupport Iko Nini. Unaweza support Iko Nini aje? Maybe unafikiria kuturushia ka kitu kwa M-Pesa, unaweza baki umetumia LemFi haraka haraka. Ama another way ni ukienda umeregister na LemFi ukitumia our link. Unajua link iko hapa kwa description. Ama kasi hivyo unaweza baki umescan the QR code. Ukibaki umetumia hiyo kuregister, kuna vile ukispend your first $100, kuna vile si tutapata $20 cash. Alafu wewe mwenyewe utapata $20 cashback. But it gets more interesting. Wewe mwenyewe ukirefer best yako na best yako aspend their first $100, wewe mwenyewe unapata $20 cashback. Unacheki? So baki umesupport Iko Nini jo? Unangoja nini jo? Baki umeinstall LemFi, si ndio? Alafu sasa wacha tuendelee juu ya history ya Trump. Kikam to history ya Trump, vile nilikuwa nasema, huyu msee shida yake waga ni immigrants, especially immigrants wanafanana na sisi. Hautaisikia that kuna immigrant fulani mlami ametoka Norway, amekuwa deported akapelekwa UK, hautaisikia. But ikiwa watu kama sisi wale tunasemekana tunatoka kwa nchi mkundu. Unajua nchi mkundu? Nchi kama Kenya hivi, shithole country. Nchi mkundu. Yaani Trump ulituita nchi. But Trump ni genius. Na Trump ni genius kwa nini? Trump ni genius cause ameweza kuconvince so many people around the world that he's a genius, that even when he does the dumbest moves, watu wanamsifu. Na kama si hivyo, ye mwenyewe akibaki amesema one thing alafu I switch to another, bado sana msifu. Kumbuka story za stock market. Stock market majuzi Trump alikuwa anasema, hamfai kuangalia story za stock market, ni ujinga. And then kuna vile on Monday kulikuwa na fake news, na the fake news was that fake news ilikuwa ni EU wamesikizana na US juu ya tariffs, alafu stock market ikabaki imeshoot. So vile stock market ili shoot juu, ira ikaanza kucelebrate, na ilikuwa ina celebrate bila kujua that this was temporary. Na ile time alikuwa na celebrate alijisifu kidogo, then aka notice hizi vitu haziendi vile nilikuwa na expect ziende. So hii ndio kitu moja alisema. Wacha tuangalie. All prices are down, interest rates are down, the slow moving Fed should cut rates, food prices are down, there is no inflation, and the long time abused USA is bringing in billions of dollars a week from the abusing countries on tariffs that are already in place. This is despite the fact that the biggest abuser of them all, China, whose markets are crashing, just raised its tariffs by 34% on top of its long-term ridiculously high tariffs. Plus, not acknowledging my warning for abusing countries not to retaliate. They've made enough for decades, taking advantage of the good old USA. Our past leaders are to blame for allowing this and so much else to happen to our country. Make America great again. Make America. Okay. Alafu, ile time fala ili notice that vitu haziendi vizuri, akabaki ametweet again, the United States has a chance to do something that should have been done decades ago. Don't be weak, don't be stupid, don't be a panican. Unasikia panican? Yeah? It's Republican, panican, a new party based on weak and stupid people. Be strong, courageous and patient, and greatness will be the result. So hii ndio kitu Ira ilisema. But sasa nataka tubonge specifically juu ya the stock market and the way the stock market ina expose the hypocrisy ya Republicans. Kwa tunapataga tuna understand hypocrisy ya hizi raya zingine zinaitwa Democrats, zinakuwaga na upumbavu mingi sana. Unajua hizi raya zinakuwaga ni raya zisizo za kawaida, na kama zinakuambia kuna 43 genders, unasema unamaanisha nini? Sasa wewe uko na sehemu nyeti moja lakini unataka okay, umeniconfuse, wacha niende nilale kidogo alafu nirudi nitakuwa nimekuelewa. So kikam to story na stock market, kuna vile ikisemekana that Trump was winning, everyone was alikuwa anabonga vile stock market inadu vipoa, the stock market is reacting to Trump's win, and then of course this didn't stay for long. So wacha tucheki vile Fox News and all these like right wing people walikuwa na report when the stock market was doing well then versus now.
We all saw the stock market soaring post-election. It reached an all-time high today, 82,000.
Optimism everywhere. Just ignore the sky is falling reports in the regime press. Tune out the breathless reporting about market gyrations.
I'm excited about the economy. Look at the stock market. Our rocket ship is getting ready to take off in our economy with President Trump. We were probably overbloated with the stock market here for a while. We went up quite a bit.
You guys want to start with good news? The market's up 25% since you were one. You tweeted this out that nobody in the media brings it up, so I said, you know what, I'm going to bring it up tonight. Forget the stock market for a second here. And I have said on this program for years, it's never been my indicator in terms of the health of the economy.
The market always knows. So the market already started to kind of have this sort of rally, this sort of Trump rally. It's an energy, it's an electricity. We have to be very, very careful about all of this and the notion that we have to react as Americans based on the market being down. So what?
So what? Chekia mafala, like hawa mafala wanatekigi kulamba rasa to a whole other new level. Nacheki ukistajabu ya Kenya Kwanza utaona ya America. Okay. Republicans utaona mlamba rasa mwingine. So hizi raya zina lamba rasa ya Trump kabisa. And ni ile tu hautaki kuaccept that umse ameblanda. Like I keep saying this, China haiwezi kuwa bullied, and it's a very sad state of affairs, but China ilikama ikafika level fulani ile haiwezi kuwa bullied. The same thing na the EU. Cheki the EU alisema wako ready for 0 for 0 tariffs, lakini they won't be bullied into anything. And as soon as they say that, nini ikaruka juu, alafu stock market kabaki imeenda chini sana. Na ukitaka kujua vile China ni serious, you'd have to go back to time ya umse anaitwa nani? Umse anaitwa Elon Musk. Na time huu Elon kila mtu waga anachukua hero, ni genius, ni genius. So kuna time ashaulizagwa juu ya BYD and akaanza kucheka akasema, "BYD, have you seen their cars?" And the moment that you realize that this dude is not a genius is because one of the greatest investors to ever live on planet Earth, mse anaitwa Warren Buffett, waga ameinvest na BYD. He's like anaona 10% stake kwa hiyo story. And une mse ule, he knows what he's doing. And what has happened, BYD imekam ikapita nini, Tesla. Najua Tesla saa hizi, yes, it's more valuable on paper, but it's more valuable because you have countries like Kenya where the leaders would rather have some 8-year-old piece of shit like nonsense ikuja kwa barabara zetu instead of thinking. Like, let's think and be like, why allow Kenyans to drive these old cars while we can get newer cars kuingia kwa barabara zetu that are more eco-friendly and more safe? More safe in what ways? For example, public transport. How many people die every day on Kenyan roads because matatu drivers are driving wildly? What if ikuwe strictly kwa hizi mabaro zetu tuanze kuface out hizi gari mzee, tunaingiza electric, na hizi electric zote zinakam zikiwa intelligent. So inamaanisha dereva akitry ujinga inakataa, inamwambia z. So the only thing that can happen to this car, it can be hit, but it can't go out there causing accidents. What would happen? We'd save a lot of lives. But I say, instead of looking at it that way, they'd rather have this as the Japan's dumping ground, because that's what we are. Sisi ni watu dumping ground ya Japan. Magari mzee mzee za Japan zimejaa kwa barabara. Sikia mtu yuko like, hapa ndio unapata zile marizoni za kipumbavu. Ah, hizi ma new shape, mnazitanga new shape. Hizi ma new shape mia zinibambi. Zile za kitambo zilikuwa chuma. Kwenda huko. Gari mpya ni better than gari mzee. Wacha ujinga, jigonge kichwa. So back to so ifala iko nachekaga BYD wamekaa wakampita. But now ikikam to tariffs pia imekuwa like one of those things where imeexpose how Trump inakuwaga ni fala. Na hiki msee endelea kukiita fala cause how do I have information that this dude should have but he acts like he doesn't have? History ya tariffs ishai come up. This is not the first time that the tariffs zina come up. Tariffs zili come up kitambo kabisa, time ya ubuda anaitwa nani? Ubuda anaitwa Reagan. Lakini before tucheki kile Reagan alisemaga juu ya tariffs, wacha tusikie Trump akibonga juu ya stock market. Unajua Trump ni genius. Kile Trump anaweza ona saa hizi, wewe huwezi ona in 2050. Unajua? Kile Trump anaona saa hizi, wewe huwezi ona.
The stock market is the only sign of life, and it's only going up because everyone thinks Trump is going to win the election. You can't really watch the stock market.
Nasikia you can't really watch the stock market.
Kumbuka stock market ilikuwa sign of life. Trump is a genius. Kila nizaona huwezi ona in 2050. Okay, so Reagan alikuwa amebongaga juu history ya tariffs, and he was trying to explain why tariffs are not a good thing. That if America gets involved in the tariffs war, itaendelea. At first ita look like a win, but it's not actually a win. And he ended up breaking it down in ways that mimi siwezi break down. So kumbukaga vile musemaga, if a black man says it, waga huyu ni msee ni mjinga, na anajua nini. Lakini mzungu akisema, unasema si Yesu ni mzungu, huyo mtu anafanana na Yesu. Akisema hii kitu, si ni kama yeye ni sauti ya Yesu? Si ndio Yesu alikuwa mzungu ama Yesu alikuwa mzungu? Na kama mna doubt Yesu hakuwa mzungu, kumbukeni jo niliwaletea wase hapa jo wa Israel Nineveh kutoka US, na sikuona hata mkiwatch hiyo show. Yaani mliniangusha tu hivyo. Yaani nawaletea Israel Nineveh kutoka US alafu hamuwatch. Huh? But wacha tusikize Reagan.
You see, at first, when someone says, let's impose tariffs on foreign imports, it looks like they're doing the patriotic thing by protecting American products and jobs. And sometimes for a short while it works, but only for a short time. What eventually occurs is, first, homegrown industries start relying on government protection in the form of high tariffs. They stop competing and stop making the innovative management and technological changes they need to succeed in world markets.
Perfect example ya hii ni Tesla. Hizi gari za Tesla tulikuwa tunaziona, tulikuwa tumebambikaga nazo sana. Tulikuwa tunajua like the shit. Alafu tukakaa tukacheki vitu zina happen China. Zile gari na park hivi jo. Like unaendesha gari hivi, lakini itakupaki na move hivi. Inaingia kwa space yoyote, alafu inatoka hivi, alafu inaenda hivi. Chiki hata nimeconfuse. That's how confusing hizo gari za China ziko, like taa ina change, iko like iko nene, wacha tu move. Tik, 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 tik. Okay, so saizi juu ya kitu kama hii, inasemekana saizi US for example, BYD cars, gari za kutoka China hazikuwa allowed into the US. And what's happening, inamaanisha before Tesla you feel like they need to innovate, it's going to take a long time before Rivian feels like that. Because to me, of course, I feel like Rivian is the ish. But yeah, that's what's happening. Na huyu msee alikuwa ame notice that for you to compete, you have to allow the best and you have to compete with the best.
And then, while all this is going on, something even worse occurs. High tariffs inevitably lead to retaliation by foreign countries and the triggering of fierce trade wars. The result is more and more tariffs, higher and higher trade barriers, and less and less competition. So soon, because of the prices made artificially high by tariffs that subsidize inefficiency and poor management, people stop buying.
Scale, people stop buying. Kumbuka ile joke ya Dave Chappelle akisema that no one wants to buy phone ina cost $9,000. Hizi ni zile advantages China imetupatia. Najua like yes, the phones themselves won't end up being maybe your 9,000. It might end up being 4,000, but do you want to buy it at 4,000? Nacheki. So hizi ni vitu zote lazima tujiulize, but vile nilisema tuko na genius, na hii genius hata iwezi refer, you blame all American presidents. He can't even go back to Mr. Republican himself. Like ikamigi to Republicans, Ronald Reagan waga ni kama Jesus Christus.
Then the worst happens. Markets shrink and collapse, businesses and industries shut down, and millions of people lose their jobs. The memory of all this occurring back in the 30s made me determined when I came to Washington to spare the American people the protectionist legislation that destroys prosperity. Now, it hasn't always been easy. There are those in the Congress, just as there were back in the 30s, who want to go for the quick political advantage, who risk America's prosperity for the sake of a short-term appeal to some special interest group.
Yeah, so umesikia Ronald Reagan akibonga juu ya hii story. So it's very simple. Hizi tariffs hakuna kitu yote zinasaidia apart from making the whole world into e chaos that we have right now. And this is all the whims of one madman. And it's the whims of one man, one madman who got elected in America because white America iko ina feel they are losing their country. Nacheki. I think after that Obama-ish ilikuwa too much. Like these people are too dark, man. Like tukiingia kwa room ya White House tunawasha taa, hatuoni mtu. Kumbe Obama yuko pale na wanasema huyu ni light skin. Sasa wakileta mtu mweusi kabisa tititi tutaona nini? So wakaamua kupatia hii kimsee Nini. Alafu what has ended up happening, kimekuwa kikido these very wild experimentations that are not working. And personally, from hapa like a third world country, I'm just here having fun, unajua, just having fun and kicheki msee kikiblunder. Alafu nikiangalia mafala kama Elon Musk, kile kiliamua kuput race before business, kiko hapo kimepoteza value, I think ilikuwa like 130 billion. Ai, bado kiko hapo, watu wanateswa huko South Africa, huo wazungu wanauliwa, kwenda huko, hakuna mzungu anauliwa South Africa. So yeah, but this is what's happening, man. Hii story itaendelea kuni nice, kuni nice, kuni nice kabisa. But kwa wengi wenyu ama kwa wengine wenyu, najua kuwa mnapenda kuabudu Donald Trump, mnaamini kuwa Trump ni mtu mzuri, alafu mwangalia Mwafrika msema huyu Mwafrika ni mjinga sana. Lakini je, jiulize, huyu Mwafrika ikikuja kwa mambo ya kuabudu, yeye huwa anaabudu nani? Iko Nini.